Mshike mshike viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Novemba 26, 2019, mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kumwangazia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije amemwomba mlinzi wa kulia wa klabu ya Simba Shomari Kapombe kutengua uamuzi wake wa kustaafu kuichezea timu ya taifa. Akizungumza kwenye kipindi cha dakika 90 kinachorushwa kila Jumatatu na chaneli ya Azam Sports 2 iliyopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV, Ndayiragije amesema kwa hali ilivyo sasa anamhitaji sana Shomari Kapombe ili kuimarisha safu yake ya ulinzi kikosini.
Kama ni swala la kiafya, nchi kubwa kama Tanzania, kwa nini tusichukue jukumu kumchukua kumpeleka ili apone? Kwa sababu kitu naamini kuwa Tanzania au kwa ujumla club ziinvest mambo mengi kwa huyo mchezaji, kwa sababu ana experience, ana uwezo mkubwa, mchezaji mzuri, ana discipline, anapenda nchi yake. Hiyo ni investment kubwa. Kwa nini baki hivi tusiitumie? Tunaiona kwenye ligi inatumika. Tungekaa naye tuangalie kipi kinamfanya sicheze. Kama ni ya afya, nadhani nchi ingempeleka huko tuone kuwa atapata matibabu ili arudi asaidie nchi, hata kama asicheze, labda experience yake anaweza kuiachia hawa wengine, kwa sababu yeye anaweza fikisha communication kwa wachezaji kuliko hata mimi mwalimu, kwa sababu yeye iko uwanjani. Nadhani hata mimi niko na waunga mkono kumuomba arudi, kumfuate, kwenda kuongea naye tuone kama anaweza kusaidia nchi. Akirudi inaweza kuwa ni jambo bora, ni kitu kizuri kwa nchi.
Kwa lugha nyepesi unamhitaji Kapombe.
Ndio.
Tangu ametangaza Ndayiragije pia akazungumzia lawama za baadhi ya mashabiki kwa nahodha Mbwana Ali Samatta, akisema kwake yeye hana lawama na Samatta kwani anatimiza majukumu yake ipasavyo. Ndayiragije amesema haitawezekana hata siku moja Samatta afanye kama anavyofanya akiwa na klabu yake ya Genk, kwani wachezaji anaocheza nao Genk ni tofauti kabisa na wale anaocheza nao Tanzania. Kama haitoshi, Ndayiragije anasema kuwa timu za Afrika zinapocheza na Tanzania hujiandaa kumdhibiti Samatta, tofauti na timu za Ulaya ambazo hukaba timu nzima na si kukamia mtu mmoja.
Nampongeza sana kwa juhudi yake ya kujitoa kwenye timu, na uwepo wake unatusababishia hata kuwa na nguvu kubwa sana. Kiwango chake anaonyesha kwenye timu ya taifa ni kikubwa zaidi kuliko kile watu wanaona wala wanapanga kuwa wanacho. Nadhani wengi huwa wanatoka nyumbani na matokeo wala na picha fulani, nataka afanye hivi, wanasababu kama yeye ni binadamu amekuja kwenye timu, na kazi kubwa ni ya timu, sio ya mtu binafsi. Otherwise angekuwa anaingia peke yake uwanjani, lakini ni kazi ya timu.
Timu ya Azam FC imefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Alliance FC ya Mwanza katika mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara uliochezwa uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Azam FC leo hii ikiwa katika kiwango bora iliweza kuidhibiti Alliance ambayo ilishindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani na kuruhusu kufungwa idadi kubwa ya magoli. Shujaa katika mchezo wa leo ilikuwa ni mshambuliaji Obrey Chirwa ambaye amefunga magoli matatu, yani hat-trick, huku mabao mengine mawili yakifungwa na Shaban Idi Chilunda. Kwa matokeo hayo, Azam FC inapanda hadi nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi ikiwa imejikusanyia alama 19 katika michezo 9. Kwa upande wa Alliance yenyewe imesalia katika nafasi ya 10 kwenye msimamo ikiwa na alama 17 baada ya kushuka dimbani mara 12.
Walinzi wote walizonga, makosa ya ulinzi anajirejelea. Tazama, Shaban anageuka mbele ya walinzi Eric Mlilo na Wema Saturi. 1-2 alianza Obrey Chirwa, tandika shuti moja kali sana.
Uchezaji, tazama, Chilwa alikuwa kama anataka kupiga pasi hivi, akapiga shuti mlinzi yule Wema Sadok.
Mbao FC hii leo imetakata kwenye uwanja wake wa nyumbani wa CCM Kirumba Mwanza baada ya kuichakaza KMC ya Dar es Salaam mabao 2-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara uliochezwa uwanjani Kirumba. Mabao ya Mbao yamefungwa na Waziri Junior na Abdulkarim Segeja katika dakika za 81 na 88. Na mchezo huo unakuwa mchezo wa pili kwa KMC kupoteza jijini Mwanza baada ya juma lililopita kufungwa bao 1-0 na Alliance FC. Innocent Alois kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Mbao FC dhidi ya watoto wa Kinondoni KMC umemalizika na matokeo yakiwa ni bao 2-0, Mbao FC ikiondoka kifua mbele. Magoli yaliyofungwa na Waziri Junior lakini pia Abdulkarim Segeja.
Nahimana. Haya, mwamuzi kisha amuru Waziri Junior kwenye kamba, anapiga cross ile kumtafuta Segeja. Haya, Segeja yeye na golikipa Segeja.
Baada ya kumalizika kwa mtanange huu, nimepata nafasi ya kuzungumza na makocha wasaidizi wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya mchezo huu.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, wao na sisi, lakini sisi tumepata nafasi, tumezitumia, matokeo tumepata mazuri.
Leo tumeruhusu goli mbili. Ni makosa ambayo tumejaribu kusahisha kwa mechi iliyoisha, lakini leo imetokea matatizo mengine tofauti na yale. Hatukati tamaa kwa maana kile ambacho kimetokea tunatakiwa tujiangalie zaidi nini ambacho tunapaswa kufanya kwa sasa.
Lakini shangwe na vituko havikukosekana kwa mashabiki wa Mbao FC lakini pia wachezaji wa timu hii, ikiwa ni siku pia ya kuzaliwa kwa mchezaji Datius Peter.
Leo ni siku yangu ya kuzaliwa tarehe 26 mwezi wa 11. Ni siku yangu ya furaha. Nimeenjoy kwa sababu tumepata ushindi katika mchezo wa leo.
Kwa matokeo haya, Mbao FC anafikisha jumla ya alama 17 wakati KMC ikisalia na alama zake zile zile 8 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Timu ya biashara ya Mara leo imefanikiwa kupata pointi 3 katika mchezo wa Ligi Kuu uliofanyika kwenye uwanja wa Kumbukumbu ya Karume mjini Musoma na kufikisha alama 12 katika msimamo wa ligi. Ushindi wa biashara umepatikana kwa njia ya penati iliyopigwa na mchezaji Leni Kisu. Kocha wa biashara Francis Baraza amefurahishwa na ushindi walioupata dhidi ya Lipuli kwa kuwa mechi ilikuwa ngumu kwa upande wao.
Kipindi cha kwanza wenzetu ambao ni Lipuli wamecheza mipira sana kuingiza kwenye boksi letu, mipira ya juu, so imekuwa tatizo sana kwa timu yangu, but nafikiri kipindi cha pili nilikwenda, kilipoisha nilikwenda kwa dressing room chumba, nikawaeleza nikawaambia wajaribu wawe wepesi, manake wanaonekana ni watu wako na nguvu sana, so naambia vijana wangu wawe wepesi na tuweze kutumia mipira ya pembeni. Nasema pressure ilikuwa, vijana wametulia wakacheza mpira vizuri kipindi cha pili. Ndio tukapata hiyo penalty ambapo nashukuru kijana kapteni amepiga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Pili, ningependa kuwashukuru mashabiki kwa kuweza kujitolea kwa wingi kuja kutusapoti, kwa kuwa tuliweka nia katika mchezo wa leo tuweze kutafuta pointi 3 na kisha tunazipata kuweza kuzibakiza nyumbani. Pili, ningependa kuwaomba wasichoke, wasikate tamaa, waendelee kusapoti. Sisi tutaendelea kupambana kisha napata pointi 3 za nyumbani zote na mchezo unaokuja.
Bwana, hali bado ni tete kwa timu ya Mbeya City ambapo imeendelea kukumbwa na jinamizi la kupata matokeo mabaya kwenye uwanja wake nyumbani baada ya hii leo kukubali kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa wachimba madini ya almasi Mwadui FC. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana taarifa zaidi.
Timu ya kizazi kipya Mbeya City imeendelea kukumbwa na jinamizi la kupoteza michezo yake mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani mara baada ya kukubali kichapo kingine cha magoli 2-1 dhidi ya wachimba almasi wa Shinyanga Mwadui FC. Ilikuwa ni Mbeya City waliotangulia kupata goli kwa mkwaju wa penalti, goli lilotoa kimiani na Peter Mapunda baada ya mchezaji Idi Gamba kuchezewa madhambi na mlinda mlango wa Mwadui FC Mahamud Amili mnamo dakika 44.
Goli hilo lilidumu hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, lakini kipindi cha pili Mwadui FC wakaamka na kusawazisha dakika ya 64 kupitia Melkiadi Mazela kwa shuti kali. Timu zote ziliendelea kushambuliana kwa kasi, lakini bahati ikaangukia Mwadui FC mnamo dakika 90 kufuatia pasi safi ya Otu Josefu iliyomaliziwa nyavuni na Wallace Kiango na kuandika goli la pili. Matokeo hayo yakaendeleza jinamizi la Mbeya City kuendelea kufanya vibaya, ukiwa ni mtihani mwingine kwa kocha Juma Mwambusi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajia kuwa mgeni wa heshima kwenye pambano la ngumi kati ya bondia Hassan Mwakinyo na Anel Tinampay kutoka Filipino, pambano ambalo litafanyika Ijumaa hii kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mratibu wa pambano hilo J Msangi amesema pambano hilo litakuwa la kipekee kutokana na maandalizi yaliyofanywa.
Siku ya tarehe 29 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium, wewe Mtanzania mzalendo, mwanamichezo, tunakualika. Mwaliko huu haujaishia kwako tu, umeenda mpaka kwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, lakini haukuishia pale, umekwenda mpaka Ikulu. Lakini mpaka sasa hivi wengi wamekonfirm, na mojawapo kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye tayari amesha confirm kuwa mgeni wa heshima katika pambano hili. Kama waziri mkuu yuko pale, je wewe? Tarehe 29 ni siku ya historia duniani. Naweza kusema kati historia ya dunia inapotengenezwa, wewe utakuwa wapi? Mimi nakualika uwe mmoja wa mashuhuda pale Uhuru Stadium.
Ameongeza kuwa Novemba 29 itakuwa ni siku ya historia kwa upande wa mchezo wa ngumi Tanzania, kwa kuwa uwanja wa Uhuru utaandaliwa kwa viwango vya hali ya juu ili kila mtu atakayefika uwanjani hapo atoke ameridhika.
Siku hiyo ya tarehe 29 pale Uhuru Stadium tumepabadilisha kabisa. Unaweza ukaingia pale ukajifikiri kwamba haupo katika uwanja wa Uhuru. Tunaibadilisha ile Uhuru kuwa kama Las Vegas, Nevada, katika uwanja wa MGM ambao wengi mnafahamu mapambano makubwa yakipigiwa pale ya kina Mayweather, kina Manny Pacquiao, mapambano ya kina Mike Tyson. Sasa tunarudisha tena uwanja wa MGM, tunauleta Tanzania jijini Dar es Salaam Uhuru. Na kama unavyoona hizo mock-up zinazopita hapo, hiyo sio kwamba ni story, hapana. Tunaibadilisha ule uwanja, hichi kitu ndio nakipeleka pale. Kwa hiyo ukija Mtanzania, nasema kwa wewe utakayekaa katika viti vya VIP kabisa pale, utajihisi kwamba wewe kweli ni VIP. Na yule atakayekaa mbali kidogo, naye vile vile ataweza kuenjoy kwa sababu tunafunga screen 10 uwanjani pale zenye ukubwa karibia fuso. Kwa hiyo sehemu yote utakayokuwepo, hata kama umemisi, Azam atakuwepo pale, watakupelekea kile ulichokuwa umemisi kwa screen, kwa slow motion ukikiangalia. Nasema kwamba wewe utakayeangalia nyumbani, lakini wewe mkubwa ambaye utakaweza kufika pale hutokosa. Hii ni experience ya boxing haijawahi kutokea nchini Tanzania. Na kukaribisha wewe Mtanzania siku hiyo, kwani tuna Hassan Mwakinyo ataipeperusha bendera ya Tanzania. Anatuhitaji sisi tumpe hamasa ili aweze kushinda, kwani ushindi wake ni ushindi wa Tanzania.
Bana, uwanja wa Uhuru huo utageuka kuwa MGM Grand Arena wa pale Las Vegas nchini Marekani. Tukapate break, tukirejea tutakuja kuendelea na mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally. Bado tupo kwenye masumbwi ya Hassan Mwakinyo na Tinampay, ambapo mashabiki wa ngumi Dar es Salaam wameahidi kujitokeza kwa wingi Novemba 29 kwenye pambano la masumbwi la Hassan Mwakinyo na Anel Tinampay, ambapo wanaamini Mwakinyo atapata ushindi dhidi ya Tinampay kutokana na uwezo wake mkubwa alionao.
Mimi nasemaje? Mwakinyo ni Mwakinyo. Mwakinyo yupo katika nchi yake, tunampa sapoti wananchi, na mimi kwa ninavyoona ni piga ua mapema tu, ushindi ni wetu Tanzania. Na mimi niwaombe tu wananchi wote tufike pale mapema, tumshangilie ndugu yetu, tumpe sapoti Mwakinyo, atupigie mtu KO mapema tu.
Mimi naambia mashabiki kwanza, sisi wote Keko Furniture nzima lazima tutakuwa pale uwanjani kwa ajili ya Mwakinyo, na yule jamaa raundi ya 4 sisi tunamalizia, tunarudi nyumbani.
Kwanza kabisa naipeleka nafasi kwa Hassan Mwakinyo kwa sababu tunaamini ndo zao letu jipya hili.
Kwa huyo hata kama alipiga sijui KO 40 ngapi ngapi, hizo zilipendwa. Lakini tunaamini kabisa ushindi kwa Mwakinyo upo kwa sababu new generation ambayo imesimama ndani ya Tanzania na hatuangushi kwa jambo lolote. Kama tuliweza kumpiga yule Mwingereza kule ambaye yupo renki ya juu, hawezi kushindikana huyu Mfilipino aliyetoka kijijini.
Kwa huu mpambano wa Mwakinyo na huyu Mfilipino, kiukweli mi bwana nampa Mtanzania mwenzangu kwa sababu kwanza anaiwakilisha nyumbani, umeona, pili anaiwakilisha Tanzania, umeona. Kwa hiyo lazima yani huyu Mfilipino upo. Yani lazima Mfilipino akae raundi ya tatu ya nne lazima akae. Yani lazima akae, haina utata. Kwa hiyo cha msingi tu wa Tanzania tujae, tumiminike kwenda kumpa sapoti Mwakinyo akiwakilisha Tanzania. Na sisi kama Watanzania tuko naye pamoja kutokea Keko Magurumbasi.
E bwana, mimi Mwakinyo namjua tekniki zake, namjua yani jinsi anavyocheza ngumi, na nimemwangalia na yule mpinzani wake Tinampay, na nimeangalia formation ya Tinampay na formation ya Mwakinyo, na uhakika kabisa Mwakinyo kwamba yule Tinampay amalizi raundi 5. Raundi 3 amalizi wala 5. Yaani mapema tu tunampiga tunaondoka na mke wetu.
Mke wetu. Haya. Huko Tanga bana, mipango ya wakazi wa Tanga kule Dar es Salaam kwa ajili ya pambano hilo yamekamilika. Sasa hebu tuungane na mwenzetu Mariam Shedafa akitujuza juu ya maandalizi hayo.
Mambo yanazidi kupamba moto katika mitaa ya Tanga, kila unapopita watu wanazungumzia kuhusiana na pambano la tarehe 29. Sasa leo nitazungumza na baadhi ya wakazi wa jiji hili la Tanga, akiwemo kaka wa Hassan Mwakinyo ambaye ni Hamis Mwakinyo. Kuelekea pambano hilo, watatuambia maandalizi ya safari mpaka sasa yakoje.
Maandalizi ni mazuri sana, watu wamejitokeza kwa wingi, kwa tuna imani safari itakuwa ni kubwa, na kutokana na watu kuwa wengi, tuna imani ushindi pia utapatikana mapema zaidi. Kwa hiyo tunachoomba watu wazidi kujitokeza ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kuna watu zaidi ya 1000 ambao wataondoka ndani ya siku hiyo ya tarehe 29, Mungu akipenda, jijini hapo Dar es Salaam Uhuru.
Hapa patatoka basi na haisi kama mbili, na kule nako kutakuwa na usafiri mwingine. Kwa maandalizi yako vizuri. Nadhani tarehe 29 asubuhi msafara utaanza.
Ile sanduku linaashiria kwenda kufa Mfilipino, twamtia humu ndani na avae dera, avalishwe suti, avalishwe chochote, atavaa dera.
Ngumi ni asili yetu. Kabla ya sani, ngoja kurudisha nyuma. Bondia wa kwanza aliweza kushinda Ulaya alikuwa ni Mambea Bakari, alishinda Australia, alishinda na Marekani, alipiga mtu akamuua. Wa pili alikuwa ni Mzonge Hasani, alishinda Ujerumani. Wa tatu ni Magoma Shabani, alishinda Finland. Achana bwana Matumla, Rashid Matumla, Hasani Matumla, hawa ni watu wa Tanga, kwao ni yale. Lakini pamoja kwa swala zima la uchumi, wao wale Dar es Salaam. Kwa hiyo Tanga ni mfumo mzima wa ngumi, tuna impact.
Tunamwona katika mapambano yake anapigana vizuri na tunamtakia ushindi wa heri, ampige Mfilipino ili kuitangaza bendera yetu ya Tanzania, kuipeperusha kwa duniani.
Tumesikia kwamba ile ni kambi ya Manny Pacquiao. Kama ni kambi ya Manny Pacquiao, upiganaji wa Manny Pacquiao ni wa haraka haraka sana. Ngumi moja kwa 10, ngumi moja kwa 10, ngumi moja kwa 10 hazina nguvu. Tofauti ngumi moja ikiwa moja ikiwa ni moja kweli kweli. Si umenielewa?
Matumaini ya Wanatanga na Watanzania kwa ujumla ni bondia wao Hassan Mwakinyo kushinda pambano hilo. Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.
Na taarifa hiyo ya michuano ya Ulaya inatufikisha tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.